Sasa hivi moja kati ya stori ambayo imeshika pakubwa nafasi kubwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii ni swala zima ni kumhusu Vidolaz pamoja na Kiredio. Watu wengi wamekuwa wakizungumza kwa namna mbalimbali moja ama nyingine, wengine wakisema kwamba hawamuoni katika matukio mbalimbali wakiwa pamoja na kama wapenzi wawili. Tulizoea kuwaona katika matukio mbalimbali wanakwenda pamoja, wanakuwa pamoja, wanafurahi pamoja, hata kwenda kula chakula wanakuwa wanakaa wanakula pamoja na wanaenjoy. Lakini pia tunaona kwenye matukio mbalimbali wakiwa wakipostiana, lakini kwa hili limewashangaza watu wengi sana, na hii ni baada ya shabiki mmoja kuandika ujumbe ambapo hapo Vidolaz aliweza kujibu kwa kucomment kwamba ngoja ni kusomee hapa kitu ambacho amekisema shabiki huyo, ambapo Vidolaz alikwenda kujibu, na hii ilionyesha dhahiri kwamba Vidolaz pamoja na Kiredio hawajataka tu kuthibitisha wazi, lakini kuna dalili nyingi sana ambazo zinaonyesha watu hawa wawili hawapo pamoja, ambapo hapa shabiki alisema kwamba hawa watarudiana tu, mapenzi kuyaingilia ni kazi, tutadhalilika Tanzania nzima, hao wametoana mbali, tutaona V ana makosa ama Kiredio ana makosa, ila wao wenyewe ndo wanajua nini wanapitia. Tutakomenti, tutaongea, huenda saa hizi familia zao zimekaa kikao huko. Ambapo hapa chini ndipo alikwenda kucomment kupitia ukurasa wa Instagram Vidolaz na kusema kwamba he will never be my man again. Akaweka mshale wa kusisitiza kabisa, akaweka nyundo kwamba hili limesemwa na limeshapita tayari. Na hii imekwenda kuwashitua mashabiki mbalimbali, lakini pia hata wale ambao wanafahamu historia nzima kumhusu Vidolaz pamoja na Kiredio imewagusa watu wengi sana kwa namna moja ama nyingine, na watu wamekuwa wakicomment kupitia mitandao ya kijamii kwamba hili haliwezekani, lazima hapa tuandamane ama tufanye kampeni kuzuia hili jambo lisiweze kutokea. Lakini kama tunavyokumbuka pia tulimuona Vidolaz akiwasili katika birthday ya Naya ya Nandy akiwa alone, akiwa peke yake. Na hii pia ilikuwa ni moja kati ya kiashirio kilichothibitisha kuwa hapa kuna tatizo linaendelea kati ya Vidolaz pamoja na Kiredio. Maoni yako ni yapi? Shusha comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare. Hii ni Zantime Media.